Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya pa ya mchana leo Alhamisi tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka wa 2024, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili. Tunakunyambulia matangazo haya ya mchana, tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mchana huu hapa leo tunaanzia pale nchini Kenya ambapo tunaambiwa kwamba polisi wamefatua gesi ya kutoa machozi katika maandamano mapya nchini Kenya. Polisi wa Kenya wamefyatua gesi ya kutoa machozi kuwatawanya makundi ya waandamanaji ambao wameanza kukusanyika katika mji mkuu wa Nairobi. Kuna idadi kubwa ya vikosi vya usalama katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo pamoja na jeshi, na barabara zimefungwa karibu na majengo muhimu katika mji mkuu kabla maandamano hayo. Hayo yanajiri siku mbili baada ya watu 22 kuripotiwa kupoteza maisha katika maandamano ya kupinga nyongeza ya ushuru ambayo yalisababisha sehemu ya bunge kuchomwa moto. Siku iliyofuata, yani jana, Rais William Ruto alikubali shindikizo na kusema kwamba ataondoa mswada wa fedha ulio na mapendekezo ya ushuru ambayo hayakupendwa na watu wengi. Waandamanaji hao walikuwa wameapa kukusanyika tena katika mji wa hiyo Nairobi na kuombeleza waliouawa. Baadhi pia waliapa kuandamana hadi katika makazi ya rais Ikulu. Watu wengine mashuhuri wanaohusishwa na maandamano wamekuwa wakionya dhidi ya hii sababu ya hatari ya ghasia zaidi. Barabara zinazoelekea kwenye jengo hilo zimefungwa huku maafisa wakizurura baadhi ya maeneo kuweka doria kubwa. Mapema siku hiyo, anakuambia vituo vya ndani vimeonyesha mitaa iliyokuwa bila watu katika wilaya ya biashara ya mji mkuu, huku vikosi vingi vya usalama vikishika doria. Pia kumekuwa na maandamano katika miji yote nchini humo. Mjini Mombasa, jiji la pili kwa ukubwa nchini Kenya, umati mkubwa wa watu umejitokeza wakiimba Ruto lazima aende, kuondoka madarakani, huku biashara zikilazimika kufungwa huku kukiwa na uporaji pamoja na kurusha mawe. Mji ambao ndio ngome ya Rais Ruto wa Eldoret, ambao siku ya Jumanne ulikumbwa na makabiliano makali uko shwari, lakini kulikuwa na mapigano huko Migori, magharibi mwa Kenya, ambapo polisi walitumia gesi ya kutoa machozi walipokuwa wakipambana na waandamanaji hao. Umati wa waandamanaji ulikabiliana na maafisa wa usalama huko Kisumu, pia magharibi katika nchi hiyo. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio yanaendelea nchini Kenya mpaka sasa hivi. Kwa mengi zaidi tutakuletea katika matangazo ya jioni. Tutoke sasa nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie kwa yanayoendelea katika mataifa mengine na moja kwa moja twende paka nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba waziri wa ulinzi wa Israeli ametishia kuivuruga vibaya Lebanoni. Waziri wa ulinzi wa Israeli Gallant amesema taifa lake halitaki vita na Lebanoni, ingawa wameonya kuwa hawatasita kuishambulia vibaya ikiwa juhudi za kidiplomasia zitashindwa. Gallant amewaambia waandishi wa habari akiwa ziarani mjini Washington kwamba hawako tayari kwa vita, ingawa wamejiandaa kwa chochote kitakachoweza kutokea mbele yao. Amesema Hezbollah wanatambua vizuri kwamba Israeli inaweza kuleta uharibifu mkubwa huko Lebanoni kama watapigana vita. Ameongeza kuwa jeshi la Israeli lina uwezo wa kuirejesha Lebanoni kwenye zama za mawe katika vita dhidi ya kundi hilo linaloungwa mkono na Irani. Maelfu ya watu kaskazini mwa Israeli pamoja na kusini mwa Lebanoni wamekimbia makazi yao kutokana na mapigano kati ya Hezbollah pamoja na jeshi la Israeli. Na kule nchini India, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa rais wa India amezindua bunge jipya baada ya uchaguzi. Rais wa India amezindua bunge jipya siku ya leo baada ya uchaguzi wa kitaifa na kutaja vipaumbele vya miaka ijayo vya serikali ya Waziri Mkuu Modi. Vipaumbele hivyo ni pamoja na kuongeza kasi ya utekelezaji mageuzi ya kiuchumi pamoja na kuimarisha viwanda vidogo na vya kati ili kuibua fursa za ajira. Rais huyo Murmu amesema uchumi wa India umekuwa ukikua kwa haraka miongoni mwa mataifa makubwa ulimwenguni kwa wastani wa 8% katika kipindi cha miaka 4. Modi alichaguliwa kuongoza hilo taifa lenye idadi kubwa ya watu ulimwenguni kwa awamu ya tatu licha ya chama chake kushindwa kupata wingi wa kutosha bungeni na kutegemea washirika wa chama cha madhehebu ya Kihindu kuongoza taifa hilo kwa miaka 5 tena. Kule Brussels tunaambia kwamba nchi hiyo imeimarisha usalama kuelekea mkutano wa kilele wa EU. Usalama umeimarishwa katika mji wa Brussels au wakati viongozi wa Umoja wa Ulaya wakikusanyika kwa ajili ya mkutano wa kilele wa siku mbili. Viongozi hao wanatarajiwa kujadiliana juu ya nafasi za juu za uongozi kwenye umoja huo pamoja na hali katika eneo la Mashariki ya Kati na Ukraini. Ajenda nyingine kwenye mkutano huo ni usalama pamoja na ulinzi na ushindani ndani ya Umoja wa Ulaya. Viongozi wa mataifa hayo ya Ulaya bado hawajafikia makubaliano ya mwisho ya mgombea katika nafasi hizo, lakini baadhi wamenukuliwa wakisifu rekodi ya rais wa halmashauri kuu ya Ulaya ambaye anafahamika kwa jina la Ursula von der Leyen anayeonekana kurejea kwenye nafasi hiyo kwa awamu ya pili baadaye mwezi huu. Naam, mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana, matangazo haya moja kwa moja sisi tunachambua kutoka katika tovuti ya www.dwswahili moja kwa moja kutoka mjini Bonn, na tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Sasa tukaangalie ambayo yanaendelea katika bara letu la Afrika, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja twende pale Kongo ambapo tunaambia kwamba Waziri Mkuu Judith Suminwa amefanya ziara yake ya kwanza mjini Goma. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Judith amefanya ziara yake ya kwanza mjini Goma ambapo ameahidi kuwa serikali inafanya kila kinachowezekana kukomesha mauaji ya kikatili dhidi ya raia na kuwarejeshea usalama. Katika jiji la Goma, Waziri Mkuu wa Kongo Judith ameeleza kujiunga pamoja na raia wa mashariki mwa Kongo ambapo watu wameathiriwa vibaya na vita vya M23, mauaji ya ADF, lakini pia makundi mbalimbali ya waasi yanayoendelea na utekaji nyara pamoja na ubakaji kwa wanawake wasiokuwa na hatia. Namnukuu, amesema ni muhimu kwetu kuweza kuwa na mijadala ili kuweza kurekebisha shida zetu, hasa kama sehemu ya utekelezaji wa mpango wa serikali, alisema Judith. Kama ishara ya kuimarisha usalama mashariki mwa Kongo, waziri mkuu huyo akiwa uwanjani alirusha angani ndege weupe wawili mjini Goma. Johnny Bayende ni kiongozi wa shirika la raia katika mkoa wa Kivu Kaskazini, alizungumzia hali nzuri kabisa katika mkoa huo. Alisema kwamba lenye tunasubiri kwa mkuu, maana amekuja hapa Goma ni kupunguza kodi, maana raia wanateseka na kufungwa kwa barabara ili waweze kupunguza bei, alisema kiongozi huyo. Waziri Mkuu wa Kongo ametembelea mashariki mwa jamhuri hiyo wakati ofisi ya tume ya Umoja wa Mataifa MONUSCO ikifunga mikoa ya Kivu Kusini. Tusogee pale nchini Uganda ambapo tunaambiwa nchi hiyo ya Uganda imeanza kuagiza mafuta yake kupitia katika bandari ya Mombasa, Kenya. Meli mbili za mafuta zilizobeba shehena ya kwanza ya bidhaa za petroli zinazoagizwa moja kwa moja na Uganda zinatarajiwa kutia nanga katika bandari ya Mombasa mapema wiki ijayo, kuashiria mwisho wa ukiritimba uliokuwa ukifurahiwa na uuzaji wa mafuta wa Kenya. Uagizaji huo ni sehemu ya makubaliano kati ya kampuni ya kimataifa ya mafuta ya Uganda ya UNOC na Victory ambayo inalenga kupunguza bei ya viwango vya sasa vinavyotolewa na wafanyabiashara nchini Kenya. Siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita, mamlaka ya bandari ya Kenya pamoja na mamlaka ya ushuru ya Kenya KRA miongoni mwa wadau wengine walifanya mikutano wa mwisho kabla ya kuwasili kwa meli hizo mbili. Mkurugenzi mkuu wa KPA Kapteni William Ruto alisema mpango huo ni sehemu ya mpango wa kuongeza usambazaji wa mafuta nchini Uganda. Kulingana na mkataba wa uuzaji pamoja na ununuzi kati ya nchi hizo mbili, Uganda ilichagua Kenya badala ya Tanzania kutokana na uwekezaji wake kwenye bandari na ukaribu. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie habari za michezo na burudani. Tunaambiwa kwamba nchi ya Georgia imeandika historia katika mashindano ya Euro 2024. Georgia anakuambia iliduwaza Ureno na kutinga hatua ya mtoano katika mashindano ya ubingwa ya Ulaya Euro 2024 ni ushindi wa kihistoria kwa nchi hiyo ambayo inashiriki kwa mara ya kwanza kabisa katika mashindano makubwa.
Waliwafunga mabingwa hao wa zamani wa Ulaya mabao 2-0. Ushindi huo wa kushangaza wa Georgia unawapa zawadi ya kukutana na Spain siku ya Jumapili usiku na una maana kwamba walifuzu kama moja ya timu nne bora zilizomalizika katika nafasi ya tatu kwenye makundi pamoja na Slovenia, Uholanzi pamoja na Slovakia. Uturuki pia ilijiunga nao baada ya kuwatimua Wazech kwa kufunga 2-1. Sasa watacheza dhidi Australia katika hatua ya michujo siku ya Jumanne ijayo. Awali Romania, Ubelgiji pamoja na Slovakia zilitinga katika 16 za mwisho, huku Ukraine ikipoteza tiketi kwa sababu ya tofauti ya magoli na kuwa timu ya kwanza kutolewa nje ikiwa na pointi 4 tangu mashindano hayo kuanza kuchezwa katika muongo wake wa sasa, katika hali ambayo haijawahi kushuhudiwa. Ni timu zote nne za kundi E zilimaliza na pointi 4 kila moja baada ya Ubelgiji pamoja na Ukraine kutoa sare ya 0-0 katika mji wa Start na Romania pamoja na Slovakia kutoka sare ya 1-1. Ubelgiji anakwambia itakwaruzana na Ufaransa siku ya Jumatatu, wakati wapinzani wa Slovakia watakuwa ni England siku ya Jumapili. Mpenzi mtazamaji, tunakamilisha matangazo yetu haya hapa ya mchana moja kwa moja tulikuwa tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, lakini kumbuka matangazo haya hapa sisi tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili kutoka kule mjini Bonn, na tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie mchana mwema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.